Mashavu ntema mzarau wa bihimba mango tikini sawa na nshimo ya uli na uba ai nsitopo no sitopo.
Tunaishi nao hao hao.
Mke wangu, epuka sana kuambia kila mtu shida zako, kwa maana sio kila mtu anayecheka na wewe ndo anatamani akuone kwenye furaha. Unajua Waswahili wanasema kwamba sio kila king'aacho ni dhahabu, kuna vingine ni vipande vya chupa. Nadhani unanielewa.
Mimi sijawahi kumwambia mtu kuhusu shida zangu, lakini juzi nilikutana na mjomba. Maneno aliyoniambia inaniogopesha sana.
Mjomba?
Ndiyo.
Mjomba alikwambia nini?
Eti mimi ni chakula kinacholiwa kama mchanga unavyomeza maji. Yaani sikujisikia vizuri kabisa.
Ina maana hiyo kauli tu ndio inakuumiza mpaka sasa? Hujamzoea tu mjomba mpaka leo. Tambua yule ni mtu wa mzaa sana, labda alikuwa anakutania tu.
Hata kama mume wangu, kwa gisi ninavyomwona mjomba, kama kuna kitu anakijua.
Hapana. Na kama kutakuwa na kitu anakijua, basi mimi ndo ningemwambia. Kwa maana juzi nilikuwa kwake kwenda kumwambia matatizo ambayo tunapitia hapa, labda kuna kitu anaweza akatusaidia.
Basi sawa.
Nakupenda sana mke wangu. Unajua, epuka sana marafiki, kwa sababu sio kila tabasamu huwa ni nzuri kwako. Kuna zingine tabasamu bandia. Sawa mamangu?
Ndiyo, nimekuelewa.
Asante sana.
Alafu na huku, na huku, na huku.
Eti utanilipa pesa?
Baada asubuhi bosi.
Salama. Nije?
Mimi niko poa. Bosi, mimi kama nimekuja hapa, nimekuja kuomba radhi. Pia nilitaka kujua makosa yangu ili nijue ni wapi nilipokosea, ili mradi niweze kujisahisha. Maana mpaka sasa ninavyokuambia bado natangatanga tu kutafuta kazi. Sijapata kazi nyingine bosi. Tafadhali, naipenda sana kazi yangu.
Unaipenda sana kazi. Okay. Hakuna kwenye ulikosea na kuko kwenye ulikosea. Na ukitaka kujua kuko vitu mbili ambavyo vinatenganisha watu ama vinatenganisha undugu. Ya kwanza ni pesa na ya pili ni mwanamke. Sasa wewe haukukuwa makini sana kuzingatia hiyo kitu, ukaamua kuniumiza mimi, kulumisha roho yangu.
Bosi, mbona kama unaniacha njia panda? Na nikikumbuka vizuri sijawahi kutendea ubaya wote ule. Sasa unaposema kuwa nimeumiza moyo wako, hapo unazidi kunichanganya kabisa bosi wangu. Hebu funguka basi.
Tatizo ni Moza. Na Moza aliniambia kwamba juu akuwe na furaha ndani ya moyo wake ni wewe ufukuzwe kazi. Na kwa hiyo fasi wewe unaitumika ndio kwenye yeye atatumika.
Bosi, unajua sijakuelewa. Inawezekanaje Moza? Moza ni ndugu yangu mimi, dada yangu wa damu. Isitoshe, Moza ni mke wa mtu. Sasa ukiniambia kuwa Moza ndo sababu na alitaka mimi nifukuzwe kazi, bado tu sijakuelewa.
Utanielewa tu. Unajua Moza ni mwanamke mwenye nampenda sana. Ni mwanamke kwa ndani ya moyo wangu na siwezi kuitika akose furaha. Lazima nimtimizie furaha moyo wake. Kadiri gisi alisema ibidi wewe utoke, yeye atumike pa ile fasi yako. Lazima nitimize.
Okay, nina kazi mingi, unaweza ukaenda.
Boss, lakini Moza dada yangu mimi.
Dada yako Moza.
I see.
Siwezi kuheshimu, unatumika mzuri sana kwa kazi yangu, lakini ujue kama mtu mwenye mimi nampenda kile atanieleza ifuatwe nitimize. Naenda. Niko na kazi mingi ya kufanya saa hii.
Asante boss.
Okay.
Mimi nakuacha.
Asante. Na sitaki kurudia tena ndani.
Leo nimeamini kikulacho kinguoni mwako. Yule uliyezani kuwa atakufuta machozi ndo anakufanya unali. Duniani hakuna tena wa kumwamini, maana wabaya wetu tunaishi nao. Haijalishi ndugu au rafiki, adui mkubwa ni wako ndani. Unaweza ukatafuta mchawi wako, cha ajabu ni ndugu wa karibu. Yule nimweleza shida zako, kumbe riski yako yeye ndo anaharibu. Dunia ina mengi, wabaya wetu hawatoki mbali. Tunaishi nao.
Hello baby. Mo. Mo.
Babe.
Come on.
Karibu.
Asante. Mambo vipi?
Poa. Vipi wewe?
Asante, tunamshukuru Mungu.
Lakini baby, mbona umechakaa hivi? Alafu tena umekuja bila taarifa. Ungeniambia nikuandalie chochote kitu baby. Kweli.
Baby. Yes, kusema kweli mimi nimekuja bonge, nimekuja kibonge sana, lakini baada ya safari nitembea salama kutoka Dodoma, lakini nilipofika hapo mlangoni nipata ajali kubwa sana.
Ajali? Hebu acha utani, ajali kivipi?
Yaani nilikuja na shauku, nikategemea mke wangu kunipokea, nikagonga kwa sauti ya raha, nikategemea vitu vya ajabu sana. Lakini nilivyokuita mke wangu, yaani nikakuta upo busy, nikafikiria bwana una mambo mengi ambayo unafanya, kumbe cha ajabu ni simu. Hebu niambie ulikuwa unaongea na nani?
Hamna, alikuwa tu anaangalia video. Yes.
Alafu usinidanganye.
Hilo sijali, si nimeshakupokea lakini.
Kweli?
Yes.
Okay, pia nafurahi sana.
Okay.
Natumaini kwa gisi ambavyo nimeweza kuingia hapa, na mimi kimwili utarudia zaidi.
Lakini siku nyingine usije bila kunipa taarifa.
Kweli? Basi kwa hiyo usijali.
Okay.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
So bye. Mo, Kikweli umebadilika sana mke wangu.
Abe. Kivipi, uzuri ubaya?
Ah, sasa umedamsi sana, unapendeza sana. Yaani kila kitu kinakubali. Rangi ya vazi ndo rangi ya mdomo.
Kawaida tu, sijali.
Kweli? Sasa nimefurahi sana kukutana nawe kwa mara nyingine tena.
Oh, hata na mimi nimefurahi sana kukuona kwa sababu sikuwa nategemea kama siku hizi unaweza kurudi. Kweli?
Wewe. Basi poa. Natumaini kwamba katika mkoba wangu nilikuletea vitu vizuri sana.
Naomba unipe sasa hivi.
Ah, wewe acha pupa.
Yesu, nipe, si vya kwangu.
Si vya kwako?
Yes.
Yes, mimi najua ni vya kwako.
Si ndo unipe?
Hamna. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Najua muda ule ambao tutakuwa tumeshatulia, tumeshatumia kila kitu, ndo natumaini kwamba ndo muda rasmi ambao nitakabidhi vitu vyako. Au sio?
Okay.
Basi andaa vitu chapu, basi nitakuletea mzigo wako.
Sio shida. Okay. Sio shida.
Kweli? Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Wow. Ila Mo, mi kuna vitu vingine ambavyo naviona tofauti sana.
Abe.
Sasa kwa nini uko peke yako? Na vipi Marcos?
Marcos nimeona nimwache kule kwa ile nyumba na nije kuhamia huku. Kwa sababu siku hizi Marcos ni msumbufu sana. Kwa hiyo niliona tuelewani kabisa, ndio nikamwacha kule nikakuja kuhamia huku.
Kwa nini hivyo sasa?
Hata sijui kabisa kama amebadilika vile na nini.
Mo,
Ndio.
ukija kuniambia hivyo ni jambo ambalo lina tofauti sana na jinsi ambavyo nilikuwa nikitegemea mimi. Ukisema Marcos amechanganyikiwa sijui vipi, sio fresh. Haya, tuachane nayo. Basi poa. Bado nitulia kwanza.
Okay, subiri basi nikuandalie maji uoge, si ndio?
Eti.
Okay.
Basi andaa chako, si unajua tena.
Poa.
Pamoja.
Welcome my husband. Beno bilomboka. Usishituke na ntema wako si abantu. Sawa? Ile show ambayo tumeifanya jana imepita hata show ya Johnson. Umekutana na show ya Maswele. Ulisema heti mimi nanuka washungwa ane harufu kabisa. Sawa? Nimekwambia ile harufu tu ni beberu. Beberu wangu beberu tekosa harufu. Sawa? Leo nimekuja kukupongeza kwa kazi ambayo umeitenda usiku. Maana naungwa biyoshi mokaba mwana na shitenda no mwana abe azuchu manywa hamele ngolobe ya tolo amoski. Mwana mokaba yeta tapilitoni. Na shitenda ifupate zawadi na shichogundua ubu wa osa zawadi mu yabo shanga. Na ine anele shini kuonta bushanga. Bobe bomo chimba ntento abe ajanti memon. Sawa. Ila hongera sana kwa kuwa umefanya kazi njema. Sawa.
Hivyo mzee, na kwanza nikuulize, ni nani ambaye amekupa anwani ya hapa kwangu?
Eh? Haulizwe.
Wewe mzee, ni mwanga eh?
Mimi ni giza. Sawa. Mimi na aliyenipa amunani amuzae watenda vile. Amuani aliyenipa ni mimi peke. Ulinituma mtu aje anipe? Eh?
Hivyo mzee, unanitakia nini kwanza?
Eh. Wewe.
Hivi? Ngoja kwanza nikuulize.
Uliza mama.
Wewe mzee ni mchawi?
Mimi sio mchawi. Mimi ni mlozi. Sawa?
Na ulozi wangu mimi ni wa kutuliza watu wenye mbwembwe kama na nyinyi. Nimekusimamisha ukakatala kusikiliza voko. Naobe mwana ulibuhaha uwazoni wale mbedodo ya kela.
Wewe mzee.
Eh?
Na unaona hiyo njia ambayo umepitia na hiyo hiyo ndiyo ambayo hutarudia. Naomba toka nyumbani kwangu.
Abashotaki makaburi kidole maziwa mama yako itaanguka.
Nakwambia toka nyumbani kwangu.
Basi poa. Ila tupange ratiba yengine show.
Nakwambia toka nyumbani kwangu.
Sasa ukinifokea
toka nyumbani kwangu. Nakwambia toka nyumbani kwangu.
Ange na mimi ukinifokea ya mwisho notana si perglu na sifu etu nje nafunge tochi mango suba.
Toka nyumbani kwangu.
Usile mambre puse. Sawa. Round ya mwisho niko na kuya na mafuta ya PZ, PV, PDD. Ndio nitakuletea. Wasimonesho nibe ni motereza ntebilia Kambale. Senzwe.
Marcos,
Kaka.
Kama nimekuita hapa mdogo wangu, kuna kitu ambacho mimi nakiona na utofauti mkubwa sana. Hivi ni nini kinachoendelea kati ya wewe na shemeji yako Mo?
Kaka, mbona kuna kitu chochote kile? Mimi na shemeji tuko sawa. Ila hizi siku mbili tatu hapa hivi ndo nilitoka kazini kufika nyumbani nikakuta ameshatoa mavazi yake, amehama nyumba. Sasa nikajiuliza nikakosa majibu. Sikujua ni kwa nini, ila mimi naye tuko sawa tu.
Marcos,
Kaka,
usinifanye kama vile mtoto mdogo mwenzako. Sawa? Elewa kuwa mimi ni mtu mzima na pia nina akili ndefu sana.
Unajua unachokifikiria na kujiuliza, hata mimi najiuliza hayo maswali nakosa majibu. Ila tambua kitu kimoja, wewe ndo chanzo cha Moza kubadilika.
Marcos,
Ndio. Maana siku hizi Moza ashikiki. Kila ukimwambia hiki anafanya hiki. Sijui mimi kumshauria ndo chanzo cha yeye kubadilika hivyo, ama ndo ananichukia mimi, anashindwa kuwa karibu yangu, na mpaka inafikia wakati anahama nyumba kwa mashauri yangu.
Marcos,
Kaka,
elewa kwamba unazidi kunichanganya sana, na ukisema kwamba mimi ndo chanzo cha Moza kubadilika, yani mpaka hapo nashindwa kujielewa. Lakini kutokana na hali hiyo, mimi najua jinsi ya kufanya.
Kaka, wewe kwa roho baridi tu, kwa roho baridi taratibu, utajua ni kwa nini amebadilika. So umeshafika?
Yes.
Utajua tu.
Haya, poa, usijali sana mdogo wangu. Najua nitayamaliza.
Okay. Ila
wow. Oh, mom. Baby?
Yes. Naona mtu na mdogo wake wanaongea. Vipi, naweza nikakaa?
Yes, unaweza kukaa.
Leo nimeamini kikulacho kinguoni mwako. Yule uliyezani kuwa kufuta machozi ndo anakufanya unali. Duniani hakuna tena wako mwamini, maana wabaya wetu tunaishi nao. Haijalishi ndugu au rafiki, adui mkubwa ni wako ndani. Unaweza ukatafuta mchawi wako, cha ajabu ni ndugu wa karibu. Yule nimweleza shida zako, kumbe riski ya kuenda naribu. Dunia ina mengi, wabaya wetu watoki mbali. Tunaishi nao.
Zako eti kisa tu mchepuko, mana wengi wao wachonganisho na bado tunaishi nao siku zote. Hasira hasara, chunguza hiyo ndo busara. Sini ndugu, tambua hilo braza, itafika siku utaniona wa zamani. Tunaishi nao hao.